Watafanya chochote. Yaani bora Simba ndio angekuwa mtu wa pili, lakini anaanza yeye kwenda fainali. Young Africa watamfuata kule wakatengeneze yani kwa by force by nini Yanga wataenda fainali. Elewa tu hicho kinachokuambia, kwa sababu wanachohitaji Yanga ni kuendelea kutengeneza udhaifu wa Simba. Sasa hivi Mapinduzi imefikia patamu. Kwanza Mapinduzi imebakiza timu bora Tanzania mpaka sasa hivi, timu bora Tanzania ndio zimebaki. Imebakia Yanga, imebaki Simba, imebaki Singida, imebaki Azam, si ndio? Na hao ndio walimaliza top 4 kwenye msimu uliopita kwenye ligi, na hao ndio wanawakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi timu bora zimebaki kule. Sasa kama hizo timu bora zimebaki kule, maana kushakuwa kubaya, ndio maana kila mmoja anapiga simu kwa silaha zake, mashine zake zibo. Bana vipi? Njoo chapu, kushakuwa kubaya. Ushaona dalili kwamba baada ya hapa nusu finali, labda Simba tu ikaingia finali, Yanga tu ikaingia finali, dabi ya Kariakoo.
Kuna watu wanataka kulipa kisasi.
Nakwambia kaka, Na unajua sasa kisasa al-haki.
Waarabu wanasema kisasi.
Unajua na nini inapigwa wapi? Finali Gombani.
Na Gombani, sharti Gombani lazima upite Nungwi.
Ukute bahari imechafuka. Mbona shughuli inaishia pale?
Inaweza bahari kachafuka huku na huku, kachafuka baharini, kachafuka uwanjani.
Sasa bora bahari isichafuke ikachafukia uwanjani. Inaweza ikasaidia kitu. Lakini sasa hivi michuano Mapinduzi imefika sehemu nzuri sana.
Bwana, tunakwenda kuona vita siku ya kesho ya falsafa za Steven Barker na Florent Ibenge. Tunakwenda kuona mchezo wa namna gani hususan hasa katikati ya uwanja? Unawafahamu makocha hao wawili ambao wanakwenda kukutana siku ya kesho.
Kwanza wanapaswa kufahamu kwamba kikosi cha Azam kimeongezeka. Kimeongezeka watu ambao walikuwa hawapo kwenye timu kwa muda. Kwa mfano yule Adolf Mtasingwa hakuwa kwenye mzunguko wa michezo wala kwenye mechi kwa sababu alikuwa na majeraha. Aliumia kwenye mchezo wa Mashujaa kwenye ligi kuu. Takriban siku 300 kama 20 na kitu alikuwa hayupo kwenye mechi. Hachezi mechi yote, lakini Mapinduzi haya ameanza kucheza. Maana Azam ule upana wa kikosi chao kwenye eneo la kiungo umeanza kuongezeka kwa sababu tayari Mtasingwa amekuja kwenye kiungo. Hicho kiungo kina Yahaya, hicho kiungo. Sawa? Hicho kiungo kina Himid Mao Mkame, hicho kiungo kina Sandio Kanuti, hicho kiungo, hicho kina Akaminko, hicho kiungo. Kwa hiyo kushakuwa kubaya huko. Kwa hiyo upana wa squad ya Azam unazidi kuongezeka. Kwa hiyo Florent Ibenge ana machaguo mengi ambayo anayatengeneza kwenye kikosi chake. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaenda kumwangalia mwalimu ana kitu gani kipya, kwa sababu Steven Barker tumemuona kwenye michezo ya kombe la shirikisho akibatwa na Simba Sports, licha kwamba alipoteza, lakini tunaamini kwamba quality ya Simba ndio ilimfunga Steven Barker, kwa sababu ni mwalimu ambaye alionyesha ushindani mkubwa mbele ya Simba Sports. Sasa yeye akiwa na quality bora anaweza kumshinda kocha bora Afrika, kwa sababu daraja la Ibenge na Steven Barker ni mbingu na ardhi. Huo ndio ukweli. Yaani kocha wa Simba ni underdog kwa nani? Kwa Florent Ibenge. Kama kuna mtu anabisha atakuwa anaamua kubisha kwa nani?
Steven Barker ni afikie asilimia umweke hata kwenye asilimia 80.
Sio kufikia, hakaribii.
Yaani asilimia 80 afiki wala hakaribii. Kwa kwenye asilimia unampa asilimia ngapi kwa Florent Ibenge?
Kwa sababu ni kocha wa mpira lazima tumuheshimu, lakini kwa daraja la alilotengeneza Ibenge, Steven Barker ndo anaitafuta kwa daraja kama lile.
Lakini mpira wa miguu unaweza kuwa na daraja kubwa lakini matokeo yakakukataa, ukapoteza kwa mtu mwenye daraja dogo au la kawaida.
Yes, inawezekana, ndio mpira ulivyo. Ndio maana nakwambia yeye anaitafuta daraja la nani? La Florent Ibenge. Akimfunga Ibenge manake CV yake inazidi kukua. Katika makaratasi yake ataanza kuandika pale, bana niliwahi kumfunga Florent Ibenge akiwa na Azam FC. Florent Ibenge mwalimu gani? Ni huyu alipita huko, alipita huko, alifanya hivi, alifanya hivi. Kwa hiyo kuna CV ambayo ataitengeneza pale. Lakini kwenye utendaji wa kazi, experience wise, tactic na vitu vingine, Florent Ibenge amemwacha sana kocha wa Simba Sports. Kwa hiyo ni wakati mwingine wa kocha wa Simba kuprove akiwa na quality players mbele ya Florent Ibenge anaweza kafanya kitu gani?
Tarehe 9 ni TRA, ni Dar es Salaam Young African dhidi ya Singida Black Stars. Tutegemee pia kuona mchezo namna gani. Tumeona ni vilabu ambavyo vimeshabadilishana sana wachezaji hapa. Marouf Tchakei, Damalo wamekuja Dar es Salaam Young Africa wakihusishwa na baadhi ya wachezaji kwenda Singida Black Stars. Tutegemee kuona mchezo wa namna gani. Hawa Singida Black Stars tayari wameshafanya maboresho kwenye benchi lao la ufundi.
Miguel Gamondi akisogezwa kwenye kuwa kama mkurugenzi wa ufundi, lakini akimtambulisha pale mwalimu mpya, tunakwenda kuona mchezo wa upande mmoja zaidi au bado tunakwenda kutazama mchezo mgumu zaidi?
Singida huwa anafungwa na Yanga kikawaida, huwa anafungwa kwa sababu kihistoria matokeo yako hivyo. Lakini Singida huwa wanatoa michezo mzuri sana na Yanga. Yaani ukiacha michezo kadhaa iliyopita nyuma ya vikosi vinabadilishwa, inakuwa kikosi B ndio wacheza na Yanga, siku hizi imekuwa tofauti.
Hivi pale Passion ndio ulipopigwa ule mchezo wa Patrick Aussems dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, eh?
Singida wanaamua kung'ata.
Kwenye uwanja wa Amani.
Mwalimu baadaye akatimuliwa. Baada ya pale mwalimu akanyanyuliwa. Tunakumbuka ule mchezo.
Kwa hiyo Auma anamwambia nini hapa?
Auma ni mtu wa kufuata vitu nani, atafuata tu kawaida. Hii mechi Yanga anaenda finali. Yanga hawezi kwenda kushinda kucheza finali.
Sheria na taratibu lazima zifuatwe.
Sasa kama mtu anaweza kupa wachezaji bure, nini kinafuata? Yaani wewe unauza silaha zako ambazo ungezitumia kumwadhibu mpinzani wako, unazichukua unazipeleka upande wa pili. Kweli?
Hasa wanasema wanakwenda kama Damalo, kwa mujibu wa afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amesema Damalo anakwenda kukuza kiwango chake Dar es Salaam Young African.
Yaani Damaro akakuza kiwango Yanga. Yaani
Alafu baadaye kama na kiwango kiwa kizuri anarejea nyumbani.
kwa hiyo tutaki kuamini kwamba Young Africa ni timu ya wachezaji kujifunza.
Ndio mantiki hiyo kwa mujibu wa Hussein Masanza siku ya jana akati anazungumza kwamba amefuatilia, anafurahishwa na maendeleo ya mchezaji wao Damalo pale Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo akiwa vizuri zaidi anarejea nyumbani.
Kwa hiyo Singida ni kubwa kuliko Yanga, maana yake yani kwamba Damaro ametolewa kwa mkopo kwenda Yanga kujifunza. Yaani kama vile Dennis Nkane alitoka Yanga kwenda TRA, si ndio?
TRA ndio.
Ndio hivyo, si ndio maana yake?
Ndio manake kwa mujibu wa Masanza, nikuulize wewe unaonaje?
Wewe unaonaje? Sasa kwa sababu ni afisa habari amezungumza, kuna vitu viwili. Amezungumza kama kauli ya timu au kuchagiza, kwa sababu inabidi uelewe. Yaani huwezi kuniambia kwamba Damaro ameenda Young Africa kujikukuza kiwango. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa mantiki hiyo tumeona hata hiyo siku ya jana pia, na labda ndio maana hata kauli hizo zimetoka baada ya Ali Shaban Kamwe kupeleka shilingi 5,000 kwa Hussein Masanza kwamba amemnunua Damalo.
Kwa shilingi 5,000.
Akamwambia sasa hivi Damalo ni mali ya wananchi. Ali Kamwe katoa pesa yake.
Kwamba thamani ya Damaro ni 5,000.
Ali Kamwe katoa pesa yake.
Sasa ndio maana nakwambiaje, pamoja na yote haya ni sehemu ya kuchagiza, lakini kwenye uhalisia wanajua ukweli kwamba daraja la Damaro ni mtu aina gani. Damaro ni moja kati ya viungo fiziki sana, viungo ambao wanaweza kufanya kila kitu cha kiungo ambacho kinahitajika kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi akisema kwamba aenda kujifunza pale, nakaa tu kwenye engo ya kuchagiza, lakini in proper way, si ndio? Damaro ameenda pale kuongeza kitu Young Africa, kwa sababu Young Africa na michuano mikubwa ya kimataifa, si ndio? Lakini Singida ameamua kuuza silaha zao ambazo zingeweza kuwasaidia wao. Kwa hiyo unajaribu kufikiria wamewaza nini, au ndio hiyo ndio tabia zao, kwa sababu hata Soa walimtoa bure, umeelewa? Kwa hiyo utaratibu wao ambao wanatoa silaha, sijui wanajiamini nini, labda wana target nyingi sana. Nakumbuka pia wachezaji wengi wa kimataifa. Nakumbuka pia amemrejesha nani yule Ayubu Lyanga, walikuwa na migogoro naye hapa, lakini sasa hivi amerejea kwenye kambi. Kwa hiyo mechi ya Singida na Yanga ni bato la David Ouma na kocha Pedro Gonçalves, namna ambavyo wanaweza kutengeneza mechi zao zenye ushindani, lakini bado tutamweka Yanga namba moja kwenye huo mchezo kwa sababu ya ubora wa wachezaji, ubora wa timu, matokeo, historia inavyombeba Young Africa kuliko mtu yote. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naiona Simba akimaliza mechi yake dhidi ya Azam FC, sio mechi nyepesi, akafanikiwa kwenda fainali, sababu Simba sinaanza kucheza tarehe 8, Young Africa atatamani kwenda fainali. Yaani bora Simba Sports ashindwe kufanya kitu hapa, lakini Young Africa wakiona kwamba Simba aenda fainali, Young Africa wakiona mechi ya Singida watafanya chochote waende fainali, watafanya chochote. Yaani bora Simba ndio angekuwa anakuwa mtu wa pili, lakini anaanza yeye kwenda fainali, Young Africa watamfuata kule wakatengeneze yani kwa by force by nini Yanga wataenda fainali.
Kwa gharama yoyote.
Elewa tu hicho kinachokuambia, kwa sababu wanachohitaji Yanga ni kuendelea kutengeneza udhaifu wa Simba, na udhaifu wa Simba ni kufanya nini? Ni kuadhibu. Kumbuka leo tuna tarehe ngapi? Tuna tarehe 7, si ndio? Tuna tarehe 7. Simba waliambiwa tarehe 5 wanaweka kadi za wanachama. Umeona kuna chochote hicho?
Mpaka sasa hivi bila bila.
Bado kupo kimya. Kwa hiyo wakipiga kwenye mshono utasikia milio. Kwa hiyo lazima Young Africa katafute. Ndio nakwambia ungekuwa anaanza Yanga kucheza kwenda fainali, mechi ya Simba na Azam ndio inafuata, chochote kingetokea. Lakini Simba tui fainali, Yanga hao watafanya chochote. Yaani bora mali meli izame nungu, lakini watu wafike.
Bwana, tumalize na hili.
Mchezaji anayetajwa sana Dupe ni mchezaji wa namna gani ambaye anahusishwa kutoa ndani ya Dar es Salaam Young Africa? Kwa dirisha hili dogo Yanga amehusishwa na wachezaji wengi zaidi, lakini naona kama Dupe ni hitaji zaidi la mwalimu Pedro.
Unajua kila mwalimu anakuwa na machaguo yake. Anaamini kwamba kuna fulani nikimweka hapa huwa ananipa kitu nachoweza kukitaka mimi au anaweza kutafsiri vitu ambavyo mimi nataka mimi kwa urahisi. Mara nyingi sana makocha hao wanafanyaga hivyo. Dupe amefanya kazi na Pedro Gonçalves. Kwa anamhitaji kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo kwenye timu anayoifundisha yeye Young Africa. Na inatajwa kwamba kila kitu kimekaa sawa. Ni bado tu personal terms za mchezaji na club waweze kufanya kila kitu. Kwa hiyo majadiliano ya mkataba ndio yanaendelea. Kwa hiyo kama atapata nafasi ya kumsajili, maana yake utegemee Andy Boyeli kwa heri, bye bye. Lakini mwalimu anayemhitaji mchezaji ambaye yeye anamfahamu, anaweza kutafsiri vitu vyake na kufanya hivi. Ni kawaida kwenye football. Ni kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo sintashangaa kumuona Dupe anatua pale. Sababu ni striker ambaye ana kila sababu ya kuwa striker wenye daraja la juu, kwa sababu unapopata nafasi kucheza kwenye klabu kubwa kama Young Africa na ukawa na wakati mzuri, unaweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni mchezaji mbaya kama atafika. Na mimi mara nyingi sana huwa sipendi kumdescribe mchezaji ikiwa hajacheza mchezo. Ni ngumu sana kwa sababu mchezaji anaweza akaja baki na historia yake akapiga kazi, si ndio? Lakini akaja kwenye timu nyingine asiperform. Ni kawaida kwenye football. Kwa hiyo anaweza akaja akaisaidia timu kwenye ubora, au anaweza akaja kaflop. Kwa mfano, Fadlu leo kumweta Leonel Ateba, bana namtaka huyu kijana aje. Na alimleta kweli. Leonel Ateba ameweza magoli 10 na ngapi? 13, si ndio, kwenye ligi. Lakini watu wengi walikuwa hawapendezwi na uchezaji wake. Kwa hiyo inavyotegemeana. Una perform, unaweza kufanya vizuri, lakini kuna vitu havitimizi kwenye nafasi yako. Kwa hiyo tuombe Mungu aje, kwa sababu ni zinavuma sana na kila kitu kiko kwenye nafasi nzuri. Anaweza akaja akafanya kitu kizuri na anaweza akaja akaflop pia, inategemea.